Baada ya mwanafunzi waliomaliza masomo yao katika shule ya msingi ya Milimani kaunti ya Nakuru kukutana baada ya miaka 32. Wanafunzi hao wa zamani walikalia mitihani yao wa KCPE mwaka 1992 walijumuishwa kwa furaha na kutoa vitabu kwa shule hiyo. Wanafunzi hao walitafutana kupitia mitandao ya kijamii.
It is just powerful and great to be back to the school that, I schooled as a young boy and bring back my memory. In fact, I just felt like I can cry remembering how we did without shoes, without food at some extent, and all the troubles that were around. Na tumekuja sababu ya kukuja ni kama kuomba msamaha, maana mimi nilipokuwa katika hii shule nilikuwa kijana ambaye hakuwa mzuri, na kuna wakati tulivunja shule na tukaiba vitabu. So nikasema ya kwamba nitarudi ndiposa nikuje nirudishe zile vitabu ambazo nilikuwa nimeiba, maana wale ambao tulikuwa tumeiba nao wengine walikufa na ni baadhi ya wachache tu ambayo wako hapa. Kwa hivyo tukasema kwamba tutakuja wote ndiposa turudishe mkono, we give back to the society or to the community, because at least the Lord has blessed us. When we were here in school, I can just say that kulikuwa na shida, hakukuwa na vio, hakukuwa na matatizo, ingawa kuna mahitaji mengi bado, maana kuna watoto ambaye pia hawana bado viatu na hata uniform na hata pia chakula ni issue. Na nikaona wale watu wote walisomea katika mashule yao na haswa Mlimani Primary School hapa London wanaweza wakarejea. Jamani, najua hata kuna wengine ni wabunge, wengine ni ma MCA. Ni kukuja na kufanya ya matendo na itakuwa baraka na ushindi. Mimi najua kwamba tulikuja hapa tukakuwa involved na issue of drugs, alcohol na